Na ripoti kutoka kituo cha mabasi Msamvu kilichopo manispaa ya Morogoro, ambapo katika eneo hili umezuka moto na kuteketeza vibanda vya wafanyabiashara zaidi ya 9. Ayo TV na millardayo.com tumefika hapa, lengo ni kukuhabarisha kila kinachoendelea.
Kama ulivyoona tukio jinsi lilivyotokea, hivi tumehangaika kupambana. Sasa hivi kidogo tunajitahidi kufanikiwa kumaliza, lakini bado kuna baadhi ya vibanda bado vina moto, wanaendelea kujitahidi kwa kuzima zima, lakini kidogo hali imekuwa ndio hivyo yani, kama hivyo jinsi ilivyojitokeza.
Wewe ni nani hapa na hii tukio ni mara ya kwanza kutokea au ishawahi kutokea?
Hii tukio iliwahi kutokeaga miaka nyuma, lakini kwa upande mwingine wa kule, lakini ilivyotokea kule wafanyabiashara wale waliondolewa kabisa. Hivi ni huu kwa mara hii, mara nyingine ni upande mwingine, upande wa pili huku ndio imejitokeza hali kama hii ya vibanda kuwaka moto.
Vibanda vya huku nje moto ulizuka bila kujua nini chanzo chake, lakini wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini namna tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto Tanzania wakaweza kufika. Tumepambana kwa namna moja au namna nyingine kwa kushirikiana nao sambamba kabisa kwa nguvu zetu wananchi au raia wa hapa Msamvu, pamoja na kushirikiana na zimamoto tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima moto. Ni kweli mali nyingi za wafanyabiashara zimeweza kuteketea, ikiwemo sambamba na maeneo yao ya kufanyia biashara, yani maana yake vibanda vyao vimeweza kuteketea, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa.
Chanzo mmebaini nini?
Mpaka sasa hivi ni mapema sana kusema chanzo ni nini kwa sababu ndio kwanza tuko kwenye operation ya uzimaji moto. Kwa taarifa kamili kuhusiana na chanzo cha moto huu nadhani baada ya kesho asubuhi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaweza kucompile report tuweze kutaarifu umma kwamba chanzo ni nini.
Kwa haraka, labda ni vibanda vingapi ambavyo vimeungua?
Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi almost vibanda karibia 8 9 ambavyo vimeungua. Na ambavyo havijaungua ni almost vibanda karibia 60. Ukiangalia hii wing vibanda vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo ina maana kama moto usingeweza kudhibiti kwa mapema vingeweza kuungua karibani vibanda 50. Kwa hiyo ni jitihada ambayo tunashukuru wananchi waweza kutupa taarifa mapema na kushirikiana nao tumeweza kuokoa vibanda karibia 60 ambavyo pasipo kufika sisi au pasipo ushirikiano vingeweza kuungua vibanda karibia 60.